2020 ndio mwaka ambao Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobeto walianzisha rasmi kabisa mahusiano yao ya kirafiki, lakini hii ilikuwa ni baada tu ya Tanasha kuachwa na Diamond Platnumz, na alivyorudi Kenya basi Hamisa akaona isiwe kesi, wakaanza kufanya kazi kwa pamoja. Kuna wimbo ambao Tanasha Donna aliutoa na kwenye huo wimbo alivalishwa kila kitu na Hamisa Mobeto, hivyo urafiki wao ulianzia hapo, na Watanzania pamoja na watu mbalimbali wakaanza kuwasifia kwamba hivi ndivyo ambavyo inapendeza, ukizingatia kwamba waliweka tofauti zao pembeni na wawili hawa wote walishawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini hawakujali hilo na kuweka tofauti zao pembeni na kuanza kufanya kazi pamoja, na ni jambo ambalo lilifurahisha watu wengi sana, na mpaka juzi walikuwa na komentiana vizuri tu. Hili ni jambo ambalo watu wengi walisema kwamba ni jambo la tofauti sana, na wanawake wengine ambao wametoka na Diamond Platnumz ingekuwa ni vizuri zaidi kuiga. Kwa mfano leo hii tunafurahi na tunauishi sana kuona kwamba siku moja Tanasha Donna anaanzisha urafiki na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa anaanzisha urafiki na Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo tunatamani kuliona, ijapokuwa Hamisa na Zari hawapatani kabisa, ni watu ambao wamekuwa wakirushiana maneno sana kwa sana, lakini pia Hamisa alikuwa ni chachu ya mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kuvunjika mwaka 2018-17. Hilo ni jambo baya sana ambalo lilipelekea Zari kumchukia kabisa Hamisa Mobeto. Lakini kwa upande wa pili, Hamisa na Tanasha mambo yao yalikuwa shwari kabisa, walikuwa wanachati vizuri na wanawasiliana vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo watu hadi siku ya leo wanawasifia sana hawa wanawake wawili. Lakini kuna jambo la tofauti kidogo ambalo limejitokeza sasa hivi, na watu wengi wanajiuliza kuna nini hasa ambacho kimetokea kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Tanasha Donna. Hili ni swali kwa watu wote. Hivi karibuni, kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna alikuwepo Tanzania, alikuja Tanzania siku ya Jumamosi iliyopita na amekaa hapa Tanzania zaidi ya wiki moja, baadaye akarudi Kenya. Ni jambo ambalo watu walisema Tanasha kweli amekaa Tanzania hajakutana hata na familia ya Diamond Platnumz, lakini cha kushangaza si familia ya Diamond Platnumz peke yake. Tanasha Donna hakuweza kuonana hata na Hamisa Mobeto. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa, kwa sababu Tanasha na Hamisa walikuwa ni marafiki wazuri sana. Sasa inakuwaje mtu amekaa wiki moja Tanzania na hajaweza kukutana na Hamisa Mobeto ambaye ni rafiki yake, ni mtu ambaye mara kwa mara walikuwa na chat na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo halijafurahisha watu wengi, na bado watu wengi wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobeto. Just imagine mtu amekaa Tanzania wiki moja na hajaweza kuonana na Hamisa Mobeto kwa njia yoyote ile. Lakini kama unakumbuka vizuri, Hamisa alivyoenda Kenya ilikuwa ni mwaka jana, moja kwa moja kitu cha kwanza kabisa alichokifanya aliweza kuonana na Tanasha Donna, wakapiga picha nzuri kabisa. Hili ni jambo ambalo lilifurahisha watu wengi sana. Sasa this time Tanasha amekuja Tanzania na ilikuwa ni zamu yake sasa kumtafuta Hamisa na vitu kama hivyo, lakini Tanasha anaonekana alikuwa busy na hakuweza kabisa kupata muda wa kumtafuta Hamisa Mobeto. Hili ni jambo ambalo limeleta maswali mengi sana. Kuna baadhi ya watu tunajiuliza kwamba huenda wawili hawa sasa hivi hawako vizuri, au huenda Tanasha ana tabia ya kutotafuta watu. Hili ni jambo ambalo tunaliona kama Tanasha ni mtu ambaye hana shobo na mtu mwingine, kwa sababu hata picha ambazo amepiga Tanasha pamoja na Nandy, hizi picha tunaona Nandy peke yake ndo ameziposti kupitia Instagram kwenye posti za kawaida, lakini kwa upande wa pili Tanasha ni kama ameziposti Insta story peke yake. Hili ni jambo ambalo tunaona kabisa kwamba huenda Tanasha maisha yake si ya shobo tena. Asante sana. Andika komenti yako kuhusiana na Tanasha Donna na Hamisa kutoonana wakati Hamisa na Tanasha walikuwepo Tanzania wote ndani ya wiki moja. Asante sana, andika komenti yako hapo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana na nikutakia siku njema.